Hello, hello my good people. Hello everyone. Hope mko salama, hope mko poa. Pia mimi niko poa and thank you so much guys for always tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for those who are always coming back to watch. And if you know that you are new here, kindly take time and subscribe to my YouTube channel. Na sasa nataka kuambia Elvis, Elvis, you have to calm down. Ni lazima you cool. Itoke, tunaangalia tunaona unajali boss wako ambaye ni Senior Dave, lakini saa hii unafaa ucalm down sababu Freddy ako kwa the mission ya kutafuta Senior Dave. Na vyenye najua hata kama wale watu wengine wanaweza msaliti, Freddy hawezi saliti Senior Dave. Hata kama Freddy anaweza enda hivyo akute millions of money zikigawanywa, akaambiwa ni lazima achukue that million. I know Freddy hawezi chukua hiyo pesa ndio aweze kumsaliti Senior Dave. So Elvis, you have to calm down na uwape time. Tuache kuwa judge that tunauliza ni kwa nini waliweza kumuacha pale. Guys, kama venye tunajua pale ilikuwa mfurugano and I think kila mtu aliona ile kiburi ilikuwa na OCS. And guys, to my videos I said that OCS ako na kiburi hivyo sababu anajua ako na nguvu zingine extra. Na hata saa hii sitawacha kusema alikuwa amekingwa, alikuwa ametembea kwa mavingumu na akaelezwa venye atafanya na akaelezwa venye kutafanyika. So that why alikuwa na ile kiburi. That why alikuwa na ile kiburi, na sababu wale watu wenye walikuwa wana handle ile kesi hawakuwa wanajua anything to do with uchawi, na pale hakukuwa na mtu yoyote alikuwa nyuma yao amesimama kimaombi. If kama ni Elvis alikuwa pale kama cameraman, na Elvis dhamiri yake ni kama ilimuongelesha, dhamiri yake ilimuongelesha na akasema, "I'm not feeling to leave Senior Dave hapa, kama mnaweza niacha nikichukua video na hii hidden camera, nyinyi mwende mkuje." But akaambiwa tunafaa kwenda sisi wote. Something else, what has happened, Senior Dave felt it. Senior Dave alisikia hii kitu na akapost, akauliza, mbona watu wangu nasikia kama niko na uoga, nasikia kama niko na uoga sana, and if this will be the last time to see me, just know that I loved you so much. If you can remember, Senior Dave aliposti kitu kama hicho. And so guys, what is happening now, najua ni kuficha wanaficha Senior. Na sababu ile kubwa sana ina make wanaficha Senior, mjue kitu ya kwanza, Kibet alishikwa na Kibet anafaa kupelekwa kwa koti, na yule mtu mwenye wanaamini ako na information ni Senior. Hawajui kama Elvis anaweza simama na wao kwa koti, hawajui kama Freddy anaweza simama na wao kwa koti, na hawajui kama wanaweza kuwa na password za kufungulia hizo videos. So wanajua that wakishika Senior Dave hakutakuwa na mtu wa kusimama kwa koti na Kibet. So wanasema that Kibet will win. That is what they know. But what I know is Mungu hatawahi acha mja wake. Mungu hawezi achilia Senior Dave hata kama watampitishia katika tundu la moto, hata kama watampitishia machungu gani, still Senior Dave atatoka akiwa mshindi. Sababu we know chenye huyu officer ama chenye huyu OCS anajaribu kuficha kiko kwa mtandao, kiko kila mahali. Okay, kitu ingine imenifurahisha ni this is another way venye wameficha Senior. This is another way ya kuonyesha IPOA officers, who is this? Huyu ni nani? Vyenye hata waiweza kujitetea, vyenye hata hawezi jitoa hapo, even leave all the other things that he has been doing. Lakini sasa hii wamekuja wakajua huyu, he is not just an OCS but he is a gaidi. Huyu ni gaidi mkubwa. Na najua hata wao Wako na uchungu sana and they have planned a lot about him. That is what I know, guys. So tusikue ile tunataka kublame hii team. It messed up. Ilienda venye ilienda. Saa hii sasa ni tuache kuona venye walimuacha pale. No, so far as kulikuwa na kamera na kukajulikana ni kweli that Senior Dave ameachwa kwa cell na ameachwa kwa mikono ya OCS, hawawezi mfanya kitu yoyote mbaya. Watamtesa lakini hawawezi muua. That is what I know because already wanajulikana ni wao wako nao, not unless waseme let us eliminate him na sisi tufungwe maisha na sisi tupoteze kazi yetu, you see. But I know hawawezi taka kupoteza hiyo kazi sababu wamejificha katika hiyo kazi. So mimi najua wanamficha ndio ukweli usikuje kujulikana. Lakini Mungu wetu akitaka ukweli ujulikane, ukweli utajulikana hata wafunike aje. Hata waiweke kwa chupa warudi wafunike ile chupa, ukweli utakuja kujulikana. Kitu ya kwanza walikana mabaya yote yenye walifanya, but wameanza kujitokeza wao wenyewe. And if kama Senior Dave atakuja kupatikana kwa mikono ya Bravo, the OCS ataweza kujibu Senior Dave alifika hapo aje. If kama wewe haufanyi kazi na Bravo, Senior Dave alifika hapo aje? Alikuwa kwa cell. Aliweza aje kutoka kwa cell? Ama akina Bravo waliingia aje kwa cell mpaka wakaweza kuchukua Senior Dave? So guys, ni Mungu bado anataka kuanika OCS. Tuliangalia tukaona ni kama akubali kila kitu chenye alikuwa amefanya. Ni kama anajaribu kuchanganya watu chenye alikuwa amefanya, lakini sasa chenye amefanya saa hii anaweza fikiria ni njia moja ya kujificha, ni njia moja ya kutetea Kibet. But I want to tell you guys, hii ni njia ya kujianika. Hapa amejianika wasi, yeye ni nani. So hata kama tutaona wametuma video wakisema ni wao wako na Senior Dave, hata kama tutaona Senior Dave kwa Bravo, let us just believe that God is making a way. Mungu ni kuanika, anaanika hawa watu. For me, I'm believing that Mungu anataka kutumia Senior ndio OCS ajulikane yeye ni nani, sababu maybe the videos anasema ni clip, anasema ni they were edited, anasema ni uongo, lakini sasa itakuja kujulikana yeye ni nani kulingana na ile tendo ambayo ametenda. Kukarudi kukasemekana that the IPOA officer alipigiwa simu na mtu na akaambiwa that hiyo kesi yenye unafuatilia hujui inaendanga aje, hujui ilianza wapi, na tumesha trace hata kwako. That is another way ya kuonyeshana hawa ni akina nani. So hapa ni Mungu tutaomba sana. Mungu ndiye tutaomba sana. If kama ni watu wa IPOA na Freddy, Mungu asimame na wao kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mungu awafiche, Mungu awazingire. Juu saa hii najua magaidi wote wamekondoa macho hivi, wanaangalia chenye kinaendelea. So ni Mungu afunike hawa watu, ni Mungu awapiganie, ni Mungu amake njia zipoteane. That kama kuna umbaya itakuwa imetengenezwa ama kama kuna mtego itakuwa imetegwa kwa barabara ambayo wanapitia, Mungu awa direct na njia ingine yenye haina mitego. We only need to pray and I know we are going to overcome it, guys. Sio kila time tunafaa kulia, sio kila time tunafaa kublame. Sometimes God makes a way. Sometimes God uses somebody through that pain, kupitia hiyo uchungu ile Senior Dave atapitia, lakini kupitia hiyo uchungu inaweza make Bravo ashikwe, inaweza make OCS ashikwe na apoteze kazi. So guys, to hope ni Mungu anafanya kazi akitumia Senior Dave, akitumia hiyo uchungu. So watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.